Kwanza TFF itafute suluhisho kwa njia ya ambayo itaonyesha haki inatendeka, ili pande zote zikubali kwamba haki inatendeka. Alichokisema Mguto kwa kweli kinasikitisha na kinatoa picha halisi ya nini hasa kinaendelea kwenye uendeshaji wa mpira wetu. Unajua, haki haiaminiki kwamba imetendeka mpaka ionekane inatendeka. Haki haiaminiki kwamba eti hata umemtendea haki mpaka ionekane kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo hii ndio challenge kubwa ambayo uongozi wa Karia utatakiwa uonyeshe ili pande zote zikubali kwamba kweli hapa kuna haki inatendeka.
Uchunguzi mzima na ikawa imeharibu na hata wale ambao watakuja kupokea baadaye hizo taarifa
Uchunguzi haupo. Kusema kwamba kuna uchunguzi, I don't think so, na I don't believe kwamba upo, haupo.
sana ndani ya Like Media. Hapa ni sehemu ambapo tunaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo nafahamu, mara nyingi tunatafuta wataalamu mbalimbali, viongozi mbalimbali kuzungumzia soka na mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika soka letu hapa Tanzania. Mimi naitwa Lugano Isaiah, nikukaribisha sana uweze kuungana nasi kupitia Like Media. Sasa tumemtafuta Angetile Osea ambaye ni katibu wa zamani wa TFF. Kama ambavyo utakuwa unafahamu kuna jambo ambalo linaendelea kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amekuja na neno lingine la hekima kuhusiana na maamuzi mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu. Sasa tumemtafuta katibu wa zamani Angetile Osea ili aweze angalau kutupa picha ya kiuongozi kama jinsi ambavyo limetokea. Yeye binafsi amelipokeaje? Lilikuwa ni jambo la wakati huo kuzungumza au ndani yake kuna kitu gani katika uongozi? Kwa sababu yeye amekuwa kiongozi ndani ya TFF, ana jambo la kutupa na kutupa uelewa na uzoefu kwa ujumla. Katibu wa zamani wa TFF Angetile Osea, kama unanisikia hapo ulipo,
Sasa
habari ya muda huu?
nzuri tu hali
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Ya, nimekutafuta. Kuna jambo limetokea kuhusiana na yale maamuzi ya dabi ya Kariakoo. Tushawahi kuzungumza mengi sana, lakini sasa hivi limetokea jambo lingine, naweza kusema ni zito zaidi ya haya yale ambayo yalikuwa yanapita. Wakati uchunguzi ukiendelea kutokana na kutokucheza katika mchezo ule, ameibuka mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana ya Steven Mguto akizungumza kwamba hekima inaweza kuchukua nafasi kubwa sana ni kuondoka katika hali ambayo ilivyo sasa hivi, na hata kusimamisha ule mchezo ilikuwa ni hekima. Kuna timu ambayo ingeshuka daraja bila hekima. Binafsi umepokea vipi kama katibu wa zamani wa TFF na mwanzilishi au mwasisi wa bodi ya ligi?
Ambacho labda sijui kwamba watu hawajui. Unajua, hekima zote na busara zote huwekwa kwenye kanuni. Kabla hamjaanza kitu chochote kama mashindano na nini, lazima mtengeneze kanuni. Kwa hiyo mnatumia hekima na busara kuzitengeneza zile kanuni, sio? Kwa hiyo hakuna hekima nyingine na busara itakayotumika kufanya maamuzi wakati hekima mmeshaiweka kwenye kanuni na sheria. Unaona? Kwa hiyo kinachotakiwa ni hekima na busara katika kuzitumia kanuni, lakini sio hekima na busara katika kuamua. Unaona? Kwa sababu tayari mmeshakubaliana huu ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hekima na busara kuzitumia, msiziache tena, inatakiwa hekima na busara kuzitumia. Kwa hiyo unapokwenda kusema unataka kuahirisha mechi, kanuni inasemaje? Kanuni inasemaje? Kwa hiyo hekima na busara pale kwamba bana, hii mechi ishafikia 2 hours before the match, what do we do kama responsibility yetu kwamba tunatakiwa tu nani mechi tuahirishe mechi, tunafanya nini? Ni kuandikia tu hawa jamaa ka email kwamba bana tumeahirisha mechi au nini, au tuwaite tuongee nao tuwaambie situation ilivyo ama vipi? Kwa hiyo inatakiwa hekima na busara katika kutumia kanuni. Alichokisema Mguto kwa kweli kinasikitisha na kinatoa picha halisi ya nini hasa kinaendelea kwenye uendeshaji wa mpira wetu, kwamba walifanya uamuzi kutumia busara ili kuokoa mpira wetu, kwamba wangeshikilia kanuni mwaka juzi Yanga ingeshushwa daraja. Kweli ndio vitu vya kuzungumza hadharani hivi. Sidhani kama ni vitu sahihi vya kuzungumza hadharani, kwa sababu waliofanya makosa ya kubadili muda wa mechi ile mwaka juzi walikuwa ni bodi ya ligi. Sasa wanasemaje wangeshikilia kanuni? Wangeshikilia kanuni gani wakati wenyewe ameshavunja kanuni ya kuahirisha mechi? Mechi ya juzi wenyewe ndio wamevunja kanuni kwa kuahirisha mechi kutokana na taharuki tu ambayo Simba waliizua. Sasa utatumia busara gani tena wakati kanuni unazo? Natakiwa utumie busara katika kuzitumia na kuzitafsiri kanuni. Kwa hiyo nadhani Mguto ametoa picha halisi ya nini kinaendelea na mimi nadhani ana think loudly kwamba anapofikiria ndo anavisema badala ya kusema vile ambavyo ile, yani kusema vitu ambavyo tayari viko kwenye maandishi. Ndio maana anasema wakishindwa wenyewe watalipeleka kwa viongozi wa serikali. Kwa hiyo itakuwa kazi ya TFF na bodi ya ligi kuvuruga kanuni, alafu kuwaita viongozi wa serikali waje watatue. Basi tungeachia serikali iendeshe ligi.
Kwa hiyo kutokana na hili ambalo linaendelea sasa hivi, hasa tukibaki hapo kwa kauli ya Mguto, inawezekana ikawa ni kauli yake mwenyewe kama mwenyekiti wa bodi, au inawezekana ni maadhimio ya bodi wakimtuma kwamba bwana mzee Mguto kama mwenyekiti, hebu lizungumze hili.
Protest inawezekana protest, lakini inawezekana limemtoka tu, na ndio maana nasikia hata kama kuzungumza na press, nadhani limemtoka, hakujua athari ya kile alichokuwa anakizungumza. Athari hata kama hili soka la Tanzania linalea hivi vilabu vya Simba na Yanga, yani not to that extent, kwa sababu labda ni nani tu wakati wa Tenga, kwa nini haikuwezekana Yanga akasema anagomea mechi au Simba anasema anagomea mechi? Kumetokea nini mpaka hizi klabu zinarudi tena kuwa zinavimba sasa hivi? Sababu zilikuwa zinavimba kabla Tenga alianza kufanya mageuzi. Alipofanya mageuzi katengeneza kanuni, katengeneza vyombo vya maamuzi, katengeneza nini. Ilikuwa hamna kamati ya mashindano ambayo inaenda kuahirisha ligi kiholela holela, na kulikuwa hakuna klabu inaweza kusema tutagomea mechi tu kwa sababu tumefanya nini. Kwa nini haya mambo yameanza kujirudia? Timu inataka mechi iahirishwe muda kuanza saa ngapi na kuanza saa ngapi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu wamekaa tu kwa sababu walishatengenezewa kanuni, walishatengenezewa nini, wamekaa tu, hawaoni kwamba kuna haja ya kuboresha pale walipoishia wenzetu. Manake huwezi ukaanza kuzitumia tu bila kuziboresha kulingana na time. Wenzetu Waingereza wanatoa wajibu kwa timu mwenyeji kuandaa program ya mechi siku hiyo, alafu wanatoa wajibu kwa timu mgeni kupeleka programu yake kwa timu mwenyeji, alafu timu mwenyeji anachukua ile program na programu yake anaipeleka kwa competition secretary. Kwa hiyo competition secretary ndo anajua kwamba utaratibu waliokubaliana ni huu. Sasa hapa zinaweka tu kanuni, timu mgeni sio ataenda kufanya. Hizo ni kanuni za intercontinental continental club na ni tournament competition, sio za ndani. Na wenzetu wameweka kwamba if klabu zina share uwanja itakuwaje? Kwa sababu huwezi ukacheza Yanga anacheza Ijumaa afu Simba anacheza Jumamosi. Hiyo haikubaliki kwa sababu hamrespect mashabiki. Kwa hiyo wanapewa klabu waamue hizo klabu mbili ambazo zina share uwanja, say Simba na Yanga zina share uwanja wa Taifa, wanapewa kwamba bwana, hebu nani hapa. Wasipokubaliana hiyo mechi itachezwa Jumapili, kama zote zilikuwa na mechi Jumamosi na Jumapili, kwa hiyo ile mechi nyingine inachezwa. Kwa hiyo unaona kwamba wenzetu wamekwenda that far. Sisi tumekaa tu, tulipata tatizo mwaka juzi, tumekaa tu, imekuja tena mwaka huu tumekaa tu, hatuna pale tulipotokea mwaka juzi tumefanya nini? Hakuna kitu.
Kwa hayo yaliyotokea ambayo yameleta taharuki kubwa sana kutokana na kauli ya Steven Mguto, bodi ya ligi unaona watakuwa katika hali gani sasa kwa hicho ambacho kinaendelea? Manake hata uchunguzi bado haujatoka, lakini kashazungumza. Bodi ya ligi watakuwa katika hali gani na uongozi wote sasa?
Kwanza uchunguzi upo, yaani ndio hicho kwanza. Kwanza uchunguzi upo, nakwambia uchunguzi haupo. Kwa sababu gani? Mwenyekiti wa bodi ya ligi ndiye mwenyekiti wa kamati ya mashindano na kamati ya usimamizi wa ligi na uendeshaji.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ndio katibu wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Nani atamchunguza mwenzake? Kwa sababu hao top officials wa bodi ya ligi ndio hao wako kwenye kamati na ndio top officials kwenye kamati. Nani atamchunguza mwenzake? Kwa hiyo huo uchunguzi haupo.
Uchunguzi si kwa sababu kile ambacho kimetokea sasa, pengine kutokana na kauli hizi kwamba uchunguzi utakuwa umeharibika.
Kwa sababu uchunguzi ungehusisha nani alitoa amri ya kuahirisha mechi na saa ngapi, ni wajumbe gani walikutana kuahirisha mechi, kwa nini kulitoka statement ya asubuhi kwamba ligi itaendelea kama ilivyopangwa, na kwa nini hiyo kamati ikaitishwa tena baadaye mchana kujadili kuahirisha mechi. Nani aliitisha hiyo kamati, ni wajumbe gani walihudhuria, kulikuwa na ilikuwaje kamati ikapata ripoti ya kamisa wakati kamisa anatoa ripoti baada ya mechi? Nani alimwambia kamisa aandike ripoti? Kwa hiyo kuna hivi vitu vingi vinaweza kuonyesha kulitokea wapi hiyo nani. Nani aliitisha kikao na kwa nini? Kikao kilivyoisha kikatoa statement. Nani akaitisha kikao kingine? Kwa nini aliitisha kikao? Na nani aliambia kamisa aandike ripoti ili ailete kwenye kikao cha baadaye? Unaona? So ukianza hayo maswali unamkuta Mguto tena kwenye kamati, unamkuta Mguto tena kwenye bodi ya ligi, unamkuta katibu kwenye kamati, unamkuta katibu. Sasa nani atamhoji mwenzake hayo maswali?
Kwa hiyo yote katika yote sasa, kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa upande wako, kwa maana kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, unaweza ukasema kwamba kauli za Steven Mguto ambazo kazitoa, inawezekana pia kawa ameuharibu uchunguzi mzima, na ikawa imeharibu na hata wale ambao watakuja kupokea baadaye hizo taarifa.
Na uchunguzi hajawaribu kwa sababu haupo. Uchunguzi haupo. Kinachofanyika sasa hivi ni delaying tactics, hali itulie, ndipo watoe uamuzi ambao watu hawana hasira, wanaweza wakawa wamebadili misimamo. Lakini kusema kwamba kuna uchunguzi, I don't think so, na I don't believe kwamba upo, haupo.
Sasa haribu uchunguzi mzima, na ikawa imeharibu na hata wale ambao watakuja kupokea baadaye hizo taarifa.
Na uchunguzi hajawaribu kwa sababu haupo. Uchunguzi haupo. Kinachofanyika sasa hivi ni delaying tactics, hali itulie, ndipo watoe uamuzi ambao watu hawana hasira, wanaweza wakawa wamebadili misimamo. Lakini kusema kwamba kuna uchunguzi, I don't think so, na I don't believe kwamba upo, haupo.
Sasa
Na nasema haupo kwa sababu ya hizo nilizokuambia kwamba kuna chombo gani unafikiria kitachunguza hapo? Kama kamati ya ligi, viongozi wa kamati ya ligi ndio viongozi wa bodi ya ligi. Nani atamchunguza mwenzake wakati ni hao hao? Kwa hiyo uchunguzi hauwezi kuwepo, na hatujasikia TFF ikisema bana, tumeunda kamati ichunguze hili swala, itoe ripoti ili tutoe maamuzi. Hakuna hivyo. Kwa hiyo hamna uchunguzi.
kwa maana hiyo hata kama uchunguzi ukifanyika na wao ndani kwa ndani kama bodi ya ligi utakuwa ni batili.
Bodi ya ligi sasa nani atamchunguza mwenzake? Kwa sababu mwenyekiti ndio mwenyekiti wa kamati. Sasa mwenyekiti aseme jamani nichunguzeni. It is very impossible. Ndio.
Ndio.
Very impossible. Hawezi akasema jamani mnichunguze nilifanyaje uamuzi. Hamna. Hamna. Na hamna mtu atasema bana, ngoja tuchunguze hizi taarifa sijui za viashiria. Ushailisha mechi mnaanza kuchunguza viashiria. Inatakiwa mtu awauliza wale kamati, hivyo viashiria ni viashiria gani mlivyoviona mpaka mkaahirisha mechi? Nani atawauliza?
Angetile Osea, kwa namna ambavyo mambo yanaenda, hata hii taharuki ambayo imetokea, kulikuwa na ulazima wowote wa kutokea taharuki hii kutokana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea kabla na Steven Mguto kuibuka na kutoa hii taharuki? Kulikuwa na ulazima au kuna shida kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Ya, unajua ni naweza kusema experience matters, kwa sababu kunapotokea mzozo kama huu na wewe ndiye uliohusika kuahirisha mechi, na inaonekana kabisa watu wanasema kwamba kamati ndio ilivuruga, unaahirishaje mechi kirahisi hivyo? Kwa hiyo nadhani yani kuheshimu kanuni ndio kitu key, ndio kitu muhimu, kwa sababu busara zote zimewekwa kwenye kanuni, hakuna busara nyingine nje ya kanuni.
Hebu tusaidie sasa, nini kifanyike kwa hili ambayo inaendelea sasa hivi, mambo yaende sawa sawa? Kwa mtazamo wako, nafikiri nini ambacho kinatakiwa kifanyike?
Mimi nadhani nimeshasema kwanza TFF itafute suluhisho kwa njia ya ambayo itaonyesha haki inatendeka, ili pande zote zikubali kwamba haki inatendeka. Suluhisho hilo linaweza likahusu kutafuta asili ya kuahirisha mechi kiholela, kujua hivyo viashiria vya vurugu ni viashiria gani, kujua kama jeshi la polisi lilitaarifiwa ili lidhibiti hivyo viashiria, kujua hivyo viashiria vya rushwa ni viashiria gani, kujua kama TAKUKURU ilitaarifiwa ili idhibiti, kwa sababu kazi ya TAKUKURU sio kupambana na rushwa tu, na kudhibiti. Kwa hiyo kama kuna viashiria vya rushwa, TAKUKURU ingeenda ikadhibiti. Kujua kama kulikuwa kuna external forces ambazo zilazimisha hiyo mechi iahirishwe. Umeona? Ukishapata majibu ya nani hayo ukayaweka, ukasema sasa bana, tumepata huyu huyu tunaona ndo alihusika, lakini kanuni hazikufuata, tunamwadhibu huyu, tunamwadhibu huyu. Hapa tunaelekea kwenye kukubaliana sasa mechi ichezwe lini. Watu wote watakuelewa. Lakini kusema tu tunapanga mechi siku nyingine, hujaonyesha kwamba unataka utende haki kwa pande zote, watu hawatakuamini na wanaweza wakagoma tena, tukaingia kwenye tatizo jingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kwa sababu hiyo inaweza ikachukua muda mrefu, ndio maana napendekeza kwamba unajua Brazil na Argentina mechi yao ya marudiano ya World Cup qualification ambayo ilikuwa inafanyika Brazil ilivunjika kama kwenye dakika 8. Kwa nini? Kwa sababu maofisa wa uhamiaji na maofisa wa afya walivamia uwanja kwenda kukamata wachezaji watano wa Argentina kwa madai kwamba wale walionekana wana nani za COVID, kwa hiyo hawakutakiwa kutoka hotelini kuja uwanjani kwenye mechi. Kwa hiyo ile mechi haikuchezwa mpaka leo, ingawa timu zote ziliqualify kwa World Cup na zikacheza. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa interest ya football na kwa sababu kulitokea ukiukwaji mkubwa wa kanuni na uchunguzi itabidi uchukue muda mrefu, tunafuta hii mechi. Timu zote ziwe hazijapata pointi 3 ya mechi yao moja ambayo ilikuwa ya marudiano. Kwa hiyo kwenye standings itaonekana Simba imecheza mechi 29 na Yanga imecheza mechi 29. Full stop.
Kwa maana hiyo, ina maana Wallace Karia ndiye mwenye jukumu la kusimama na kusema na kufuta huo mchezo.
Mpaka hizo hatua zifanyike, kwa sababu naye Karia ameshaingia kuonyesha kwa upande mmoja akubaliani nao. That is the problem za kuingilia masuala ambayo bado yako hajafanyiwa nani. Kwa hiyo ili Karia ajiepushe, ajiondoe kwenye hiyo doa, inabidi afanye kama hivyo nilivyosema. Otherwise teua watu ambao wanaaminika kwenye society hii, watufanyie uchunguzi wa hili, watoe majibu ya nini kilitokea na kwa nini kilitokea na nani walihusika, na hawa wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria vya TFF. Lakini yeye kwa sababu ameshakuwa sehemu ya tatizo, Mguto ameshakuwa sehemu ya tatizo, kutafuta solution ni ngumu sana, labda wanasiasa waje watusaidie tu. Unatokaje nje kwenda kuzungumzia vile vitu na wewe umesema kuna uchunguzi unafanyika? Unatokaje tena kwenda kuzungumza conclusively kwamba hapa sijui tungeshusha? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kukosa experience ya uongozi na yenyewe inasababisha. Unajua, ukiangalia huko nyuma viongozi walikuwa hawakai ovyo ovyo kufanya interviews za ovyo ovyo, kwa sababu interview zile waandishi na mbinu nyingi wanakupeleka sehemu unaropoka vitu ambavyo hukutarajia hata kuropoka. That's why wanakuwa wanamwachia mtendaji ndio awe anazungumza na msemaji wao anazungumza issues ambazo president au mwenyekiti unazungumza kwenye press conference, sio kwenye hapa umepita hapa umeitwa, kwa sababu wewe ni ndio taswira ya taasisi. Kwa hiyo ukizungumza ovyo wakati wowote nikikurudia, unakuwa umevuruga kila kitu. Kwa hiyo sikutegemea hata President Karia, sikutegemea azungumze wakati kuna issue iko hot, haijatolewa uamuzi, president anaenda kuzungumza na mnasema kuna uchunguzi. Sasa mkishasema maoni ambayo yanaonyesha maamuzi tayari yamefanyika na unawalaumu watu wanaolalamika ambao ni sehemu ya mgogoro, moja kwa moja inaonekana hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo ni experience ile kwamba bwana, mimi kama kiongozi lazima ni reserve my opinion mpaka vyombo vitakapotoa maamuzi. That is very basic kwa kiongozi yoyote.
Hitimisho la hili swala litakuwaje sasa kama mwenyekiti mwenyewe ndo kamwaga mboga na kamwaga na ugali? Nani ataenda kuokota ugali na nani ataenda kuokota mboga?
Unajua haki haiaminiki kwamba imetendeka mpaka ionekane inatendeka. Haki haiaminiki kwamba eti hata umemtendea haki mpaka ionekane kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo hii ndio challenge kubwa ambayo uongozi wa Karia utatakiwa uonyeshe ili pande zote zikubali kwamba kweli hapa kuna haki inatendeka. Unaona kwamba hebu tutafute chanzo cha kuahirisha hii mechi na sababu za kuahirisha mechi, na kama kulikuwa kuna external forces hizo nani. Na kwa maana hiyo tukishaona kwamba tuna ripoti ambayo ni very independent ambayo inaeleza kila kitu, ndipo hapo utakwenda sasa kusema jamani, basi tumeshaona, kwa hiyo tufanyeni kitu hiki. Ukishaona kwamba haki imetendeka, inaonekana inatendeka, basi inakuwa ni rahisi kukubaliana na uamuzi utakaotoa. Lakini ukishaanza kulaumu upande mmoja wa mgogoro, watasema hapa haki haitatendeka, utakachofanya watakataa. Unaona? Kwa hiyo ndio cha msingi, kama TFF inataka iondokane na kadhia hii, ihakikishe maamuzi inayoyafanya yaonekane kwamba yanalenga kutenda haki na haki ionekane inatendeka. Na otherwise ingeniuliza mimi kwamba nifanye nini kama ningekuwa rais wa TFF, ningesema nimefuta mechi ya marudiano ya Simba na Yanga, haitahesabika msimu huu mpaka wakati tunatafuta solution ya matatizo ya uahirishaji mechi kiholela, kugomea gomea mechi na upangaji ratiba ovyo, na hata vyombo vinavyofanya kazi kutokuwa na uwezo wa kusimamiana. Hata hiyo kushindwa kusimamiana ndio inasababisha huwezi ukajua nani atamchunguza mwenzake, huwezi ukamjua nani atambishia mwenzake. Unaona? Kwa hiyo kukiwepo check and balance ndio inafanya kila chombo kiwajibike ipasavyo. Unajua, ingekuwa Uingereza unaahirisha mechi, huwezi ukasema mimi siwatumi waamuzi uwanjani. Hamna, anayesimamia waamuzi ni professional game match officials, sio FA wala sio bodi ya ligi. Unaona, unaposema uahirishe mechi lazima uconsult klabu zote zinazohusika, watu wote wanaohusika. Lazima board itakuja na msimamo wake, FA itakuja na msimamo wake, nani atakuja na msimamo wake. Kwa hiyo mazingira hayo yanakulazimisha kufanya vitu smartly, sio ovyo ovyo.
Yote katika yote sasa, unafikiri kauli za Mguto sasa, ukipima uwezo wa uendeshaji wa ligi pamoja na mambo yanayoendelea, unampimaje Mguto kuwa sehemu kuwa sehemu ya mwenyekiti wa bodi ya ligi mpaka sasa?
Kwa sababu kwanza anyway, governing regulations tulizoziacha pale ambazo ziliunda ambazo ni kanuni za uendeshaji wa chombo kile, bodi ya ligi, zilikuwa haziruhusu mtu kama Mguto sasa hivi kuendelea kuwa chairman wa board kwa sababu hana klabu yoyote, Coastal hayupo, na ile ni chombo ambacho kinaongozwa na chairmans wa clubs. Sasa anakuwaje tena mtu ambaye hana klabu akaendelea kuwa chairman pale? Kwa hesabu ile ni chombo cha klabu, sio chombo cha TFF, ni chombo cha klabu. Kwa hiyo hata makamu mwenyekiti wa klabu haruhusiwi kuongoza, ni chairman peke yake. Sasa inakuwaje mtu ambaye hana klabu tena aendelee kuongoza pale? Kwa hiyo mtu kama huyo ni rahisi kufanya maamuzi kwa sababu hana klabu, hafeel yale machungu ya klabu. Lakini chairman ya klabu angekuwepo pale, angekuwa na feel kwamba na mimi itakuja kunikuta hii. Kwa hiyo ni lazima nifanye uamuzi ambao hautakuja kunirudia na mimi.
Pengine inawezekana wamemwacha Mguto kwa sababu ana uwezo mkubwa kuliko watu wengi sana, kutokana na uzoefu wake, ndio maana anasema akiondoka pengine mambo yatakwama. Kwa hiyo wameona kumuondoa, ngoja abakie bakie kidogo kwanza, au ni nini?
Na labda ni matumizi ya busara, ukaondoa kanuni, labda ndio itakuwa hivyo, kwa sababu wenye uwezo sana alikuwa Nyerere hapa, alikuwa na uwezo sana, lakini nafikia wakati akasema bwana, wacha niondoke, niwaachie wengine waongoze. Hata kama alikuwa na uwezo sana, Mkapa alikuwa na uwezo sana, Kikwete kafanya mambo mengi makubwa hapa, lakini inafika wakati lazima uondoke.
Kwa sababu katiba imeruhusu tena kuendelea kukaa pale. Ndio maana watu wengine wakiona mtu ana uwezo wanasema abadilishe katiba, lakini kubadilisha katiba kwa sababu ya mtu, kesho itabadili kwa ajili ya nani? Atakuja kiongozi mbovu, utasema akae mwaka mmoja tu aondoke. Kwa hiyo ile bodi ya ligi sio chombo cha TFF ambacho yeyote anaweza kaongoza. Ni chombo cha klabu ambacho ni wenye viti tu wa klabu wanaweza kashika uongozi wa juu, hakuna mwingine. Au wengine ni waajiriwa wa afisa mtendaji na waajiriwa.
Kutokana na kauli za Mguto, ni klabu gani inanufaika sana na kauli ambazo amezitoa siku za hivi karibuni kuhusiana na maneno ambayo imeleta taharuki kubwa?
Sasa yani alicho nani sio kwamba klabu moja kunufaika. Yeye picha aliyoitoa ni kwamba huwa hawafuati kanuni inapofikia masuala ya Simba na Yanga. Basi. Kwa hiyo inawezekana walifanya uamuzi ule, anasema kwa mujibu wa uamuzi waliofanya mwaka juzi ulikuwa umeisaidia Yanga. Kwa hiyo uamuzi wa mwaka huu umeisaidia Simba, sio? Kwa sababu wamebadili nje ya utashi wa kanuni na wakawazuia waamuzi kwenda uwanjani kutimiza wajibu wao saa 10. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba Yanga ikiwa na Karia mwenyewe alisema yeye mwenyewe amesaidia sana Yanga, je, anaisaidia katika mazingira gani? Kwa hiyo kauli zao zinaonyesha kabisa kwamba inapofikia swala la Simba na Yanga kanuni huwa zinawekwa kando.
Vipi kama kanuni ambazo vilabu vyote vimesaini na kuzikubali na kujadili, kuna haja ya uongozi huo kuendelea kuwepo madarakani kama uamini hizo kanuni, au kuna haja ya kutafuta wengine ambao wataenda kuzisimamia?
Issue ni kwamba inachokifanya Yanga tokea mwaka juzi ni kutaka kanuni ziheshimiwe, sio? Tokea mwaka juzi wanataka kanuni ziheshimiwe, kwamba huwezi ukakaa mtu tu ukakurupuka ukasema tunabadili muda kutokea saa 11 mpaka saa 1. Hao unabadilisha muda, unabadilishaje muda kirahisi? Wengine labda wana flight zao za kukodi, wanajua ikifika saa 3 mechi imeisha, saa 4 nimeondoka. Unaona? Wengine wanakuja umekodi mabasi yao, mechi ikiisha tu asubuhi tukute Morogoro, tukute Dodoma.
Hiyo hapo umeshaanza kuita wanasiasa, manake serikali ingilie kati.
Mguto amesema kwamba watatumia wanasiasa kumaliza hili tatizo.
Sasa hapo kama ni watu ambao tumeamini sana kwenye bodi ya ligi, hapo sio natutia wasiwasi kama hawezi kusimamia kanuni na hawajiamini. Hapo si kuna shida hapo?
Issue ni kwamba kama nilivyosema ni mfumo. Issue ni mfumo. Huwezi ukawa chairman wa bodi ya ligi alafu ukawa ni chairman wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Yaani chairman unashiriki kwenye utendaji wa kila siku wa shughuli za ligi kuu. It is very impossible. Na haiwezekani ofisa mtendaji mkuu uwe tena katibu wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Unakosa muda wa kufikiria, unakosa muda wa ubunifu, unakosa kwa sababu every week una shughuli ya kufanya kuhusu mechi zinachezwa ngapi kwa wiki, mechi kwa raundi moja mechi 8, sio?
Ndio.
Kila na hazichezwi kwa siku moja, inachezwa kwa different days. Kwa hiyo kama ofisa mtendaji mkuu utakuwa busy na hiyo ya kufanya maamuzi ya kila siku ya mechi za raundi moja, huwezi ukapata muda wa kufikiri, huwezi ukapata muda wa kubuni, huwezi ukapata muda wa kuhoji kile kinachofanyika, kwa sababu unataka uwe hands off eyes on. Unaangalia lakini mikono yako iko pale. Ili kitokea tatizo unalisema, unawaonyesha kuna tatizo hili linaelekea kulifanya. Hivyo ndio unaweza. Kwa hiyo ni lazima kuwe na chombo very different cha usimamizi na uendeshaji wa ligi. Chairman na katibu wake wawe wana provide secretarial services kwenye hizo kamati. Basi sio unakaa tena wewe unakuwa tena wewe unasimamia hiyo kamati. It is very impossible. Hakuna mfumo kama huo.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema kwamba kutokana na kauli ya Mguto sasa, Yanga anaonekana alikuwa na haki ya kile chote, kwa kitu chochote ambacho alikifanya.
Alikuwa na haki kwa sababu hata kama kanuni inatoa haki ya kamati kuahirisha mechi kwa dharura ambayo wataona inafaa, kuna wajibu ambao inatakiwa iutimize ili kuprove kwamba hiyo dharura Ni kweli ingeweza kusababisha mechi kuingia matatizoni. Hiyo dharura kama ni vurugu, ni lazima uiconsult jeshi la polisi, na jeshi la polisi liseme kwa viashiria hivi, hizi vurugu hatutaweza kudhibiti, aahirisheni mechi. Au kuna kamati pale, amini, kuna watu wa afya, kumetokea ugonjwa wa mlipuko, watasema bwana, hii mechi isichezwe ama ichezwe bila mashabiki.
Ndio.
Ama kuna tatizo la tuseme labda la
La kiusalama.
tatizo lolote labda jengo bovu au nini jengo, maanake pale ni lazima watu wa kwenye pre-match meeting lazima wawepo polisi, lazima wawepo watu wa medical, na lazima wawepo watu wa wazimamoto na uokoaji, ili kama kutakuwa kuna tatizo lolote lile la miundombinu la nini, wale wanajua jinsi ya kuelekeza watu kutoka uwanjani, na kanuni za FIFA zinataka kama kutatokea tatizo hilo evacuation, yani kuondoa watu uwanjani iwe within 10 minutes.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio vitakupa sasa uhalali wewe wa kusema hii mechi tunaiahirisha kwa sababu ya viashiria vya vurugu. Sasa hivyo viashiria vya vurugu, wakati huu tunajiandaa kwa AFCON na CHAN, tuseme jeshi letu la polisi limeshindwa kudhibiti, itakuwa ni aibu, itakuwa ni kutia aibu uongozi ambao ulienda ulikaa kutengeneza bidi na kuipeleka CAF kuwaambia kwamba sisi nchi yetu ina amani na utulivu, kwa hiyo tunaomba tuandae CHAN na AFCON, alafu leo unakuja kusema mnashindwa kudhibiti vurugu ya Simba na Yanga. Ingekuwa ni fedheha kwa nchi, fedheha kwa serikali.
Basi mimi ni kushukuru sana Angetile Oseah, kama utakuwa na chochote cha kumalizia kwenye hili pengine ambacho sijakuuliza.
Ushauri wangu ni kwamba TFF na bodi ya ligi wasichukulie kwamba hii swala watu wanalizungumza kwa kina kwa sababu wanawachukia. Anytime wakati tatizo linapotokea ndio wakati mzuri wa kurudi nyuma na kuangalia tunarekebishaje haya mambo yasitokee. Nitakupa mfano mmoja. Wakati vurugu zilipotokea za Hillsborough kule Uingereza kule, ilikuwa ni mechi ya Manchester na Liverpool, walikufa watu 97. Kwa nini? Ni kwa sababu baada ya zile vurugu watu kukanyagana na nini, wakaunda tume inaitwa tume ya Taylor, Lord Taylor. Yeye ndo akafanya uchunguzi, akaja akatoa ripoti ambayo ndio maarufu duniani kote, ambayo ilieleza ni kwa jinsi gani polisi walisababisha watu kukanyagana, kwa sababu wakati watu wanahangaika kuingia uwanjani wakaona ile milango iliyokuwa inatumika haitoshi, wakaenda akafungua milango mingine. Kwa hiyo watu wakaingia wengi kwa wakati mmoja, wakakanyagana, wakafa. Ile ripoti ya Lord Taylor ndio imesababisha usalama viwanjani mpaka hii leo, kwa sababu ilirecommend kwamba viwanja vyote visiwe na sehemu za watu kusimama, ni lazima watu wote wakae. Ndio maana leo hii ukiangalia mechi za Uingereza unaona wazee wengi ndio wanaingia viwanjani kwa sababu wana uhakika na usalama wao. Unaona watoto wadogo wanaenda na wazee wao kwa sababu wana uhakika na usalama.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka ile tukio lilipotokea mpaka leo ndio kuna safety uwanjani, viwanja vya Uingereza vyote vinajaa, kwa sababu waliona wasishughulikie hilo kwa kutafuta wanasiasa sijui watusaidie si nini. Waliamua wafanye uchunguzi na kutafuta solution ambayo itadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni opportunity ya TFF na bodi ya ligi kuangalia utendaji wake wa kazi unakwendaje na usimamizi ukoje na check and balance kama ipo. Lazima kuwe na vyombo huru tofauti vinavyoweza kufanya maamuzi ambayo hayatakuwa na upendeleo wa aina yoyote. Kwa maana kama bodi, kama kamati ya ligi inafanya, lazima ukishasema tu maamuzi yake ni ya mwisho, una corrupt tena. Kwa hiyo ni lazima viangaliwe hivi vitu kwa makini sana. Zile kanuni zilizochukuliwa kwenye mashindano ya kimataifa, kama sijui timu ifanye mazoezi kwenye uwanja utakaotumika, hizo ni kanuni za mashindano ya klabu ya Afrika au ya bara, sio viwanja ambavyo timu zinashare. Simba iende kufanya mazoezi uwanja wa Taifa ambao inautumia kila siku, inaenda kutafuta nini cha maana? Lakini ikija timu kutoka Eritrea sawa, kwa sababu hata programu ya mazoezi hapo unaipangia wewe mwenyeji.
Kwa hiyo tu hii ni opportunity ya kurekebisha kanuni zetu, ya kurekebisha usimamizi wetu wa ligi, ya kusimamisha vyombo vyetu ya kuboresha vyombo vyetu vya maamuzi na kila kitu kingine ambacho tumeona kimetuvuruga katika miaka miwili mitatu.
Ndio.
Yeah.
Basi nikushukuru sana kwa kuungana nasi, naamini kabisa watu wataelewa sana kitu ambacho umekizungumza humu ndani.
Asante, nashukuru.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na katibu wa zamani Angetile Oseah ambaye katoa ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo pengine najua ulikuwa uyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel. Basi subscribe channel hii uliwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa hizi mapema sana kupitia Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.